Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema ripoti ya hali ya uchumi nchini imeonyesha pato la Mtanzania mmoja mmoja limeongezeka kutoka dola za Kimarekani 399.5 sawasawa na shilingi 322,397 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani 1200 sawasawa na shilingi milioni 2,880,000 kwa mwaka 2022. Akitolea ufafanuzi kuhusiana na hilo, Profesa Mkumbo amesema pesa hizi zinapatikana kwa kukusanya mapato ya nchi nzima, yani watu wote milioni 61.7, mapato yao yote ambayo yanakaribia trilioni 141 yanakusanywa kisha kugawanywa kwa idadi ya watu, ndipo inapatikana pato la kila Mtanzania mmoja mmoja. Mimi ni Bakari Chijumba.
Taarifa ya kitafiti ya tathmini ya utekelezaji wa Dira ya Taifa Maendeleo mwaka 2025 pamoja na mambo mengine imeainisha kwa kina mafanikio yaliyopatikana na changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa dira hiyo. Dira hii kama nilivyosema ilianza kutekelezwa mwaka 2000 na itafikia mwisho mwaka 2025. Pamoja na mafanikio mengine, tutatoa taarifa kamili mwaka hiyo tarehe 9 Disemba, lakini kwa sasa machache tu. Kwa mafanikio mengine, taarifa hii inaonyesha kwamba kwa mfano pato la Mtanzania moja moja kwa maana GDP per capita income limeongezeka kutoka dola za Kimarekani wakati huo 399.5 ambao wakati ulikuwa ni sawa na shilingi 322,597 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani 1200, yani shilingi milioni 2,880,000 mwaka 2022. Sasa tuelewane hapa. Huwa tukisema hivi mtu anasema hizo hela mbona mfukoni sina. Kwa hiyo tunapopata hesabu zake ni kwamba unakusanya mapato ya nchi nzima kutoka Pemba mpaka Kagera, watu wote milioni 61.7. Mapato yao yote ambayo saizi yanakadiriwa kufikia trilioni 141, unagawanya kwa idadi ya watu, ndio unapata pato la Mtanzania mmoja. Hiyo kwa hiyo ni wastani. Kwa kuna wengine wanacho zaidi, kuna wengine wana sifuri, kujumlisha wastani ndio unapata pato la taifa la Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana yake. Mafanikio mengine ni kwamba Tanzania imefikia asilimia 124 ya kujitosheleza kwa chakula, na lengo letu ilikuwa tufikie asilimia 140. Kwa hivyo Tanzania kwa maana ya kujitosheleza kwa chakula kwa kweli tunakwenda vizuri. Na ndio maana katika miaka hivi karibuni husikii tena wilaya zikiripoti kuhusu habari ya njaa. Kwa hiyo pia ni fanikio ambayo tumelipata. Lakini vile vile kwa mfano kwenye mfano wa miundombinu kama utakavyoona katika ripoti tutakavyotoa Jumamosi, unaangalia kwamba mtandao wa barabara za lami na zege mwaka 2000 ilikuwa kilomita 4179, lakini hadi kufikia sasa Septemba mwaka huu kwa mfano mtandao umeongezeka hadi kufikia kilomita 11,966.8.38. Kwa hivyo hili na lenyewe ni fanikio kubwa. Na mafanikio mengine ni pamoja na kupunguza vifo vitokanavyo vya uzazi, kwa mfano kutoka vifo 760 kwa kila vizazi 100,000 mwaka 2000, na sasa tumefikia vifo 104 katika vizazi 100,000 kufikia Disemba mwaka 2022. Kiwango ambacho kinalinganishwa na nchi ambazo zipo katika uchumi wa kati. Kwa hivyo hili na lenyewe tumeenda vizuri, na kwa kweli tumeweza kufikia lengo kabla ya muda, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kwamba tupunguze vifo vifike mpaka vifo 265 ifikapo mwaka 2025, lakini tumepunguza mpaka vifo 104. Kwa hivyo hili lengo limetekelezwa kabla ya muda. Hayo ni baadhi ya matokeo, lakini matokeo ya kina na kwa upana wake yatatolewa tarehe 9 Disemba mwaka 2023 pale ambapo Mheshimiwa Rais atazindua rasmi taarifa hii ambayo nimeieleza.